Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushukuru tena kwa mara nyingine. Nimepata kibali cha kuweza tena kuja na somo lingine zuri sana. Leo nina somo zuri sana kwa ajili yako wewe ambaye ni mwana wa Mungu katika chaneli yetu ya Family of God TV. Na leo na ujumbe mzuri sana. Naomba tuombe ili twende tukausikilize ujumbe huu katika jina la Yesu. Baba uketie mahali palipo juu, ninakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa neema zako. Baba, naomba napoenda kusema ujumbe huu, naomba neema yako, naomba Roho Mtakatifu nisaidie, naomba Roho Mtakatifu kaniwezeshe, naomba Roho Mtakatifu kanitie nguvu, ili wanaosikia Bwana wakapate kubarikiwa na ujumbe huu. Na lengo la ujumbe huu Bwana ni kubadili nia zao ambazo hazikupendezi wewe, bali Mungu waweze kuwa watoto wako. Baba, nasema asante na kushukuru na kutukuza Bwana. Utakwenda Mungu kuwaonekania na kuwabariki na kutumia mimi Bwana kusema nao katika jina la Yesu, amina. Amina. Leo nina ujumbe ambao unahusu muonekano. Namna gani mwana wa Mungu anapaswa kuonekana? Namna gani mtoto wa Mungu anapaswa kuonekana? Leo tutakuwa na ujumbe ambao unahusu muonekano wa nje, yani mavazi. Mavazi limekuwa ni tatizo la wengi sana, na naona kunatakiwa ifanyike operation kubwa ndani ya kanisa, kwa sababu ninaongea leo na watu ambao wameokoka, watu ambao wanaenda mbinguni, wana mawazo ya kwenda mbinguni, watu walioko ndani ya kanisa ndio nataka leo niongee nao. Tuwe na neno la Mungu tukianzia katika kitabu ile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili na tutaanzia ule mstari ule wa 9. Nataka leo tuone nini ambacho neno la Mungu linasema kuhusu mavazi na muonekano wa mtakatifu na mteule wa Mungu. Inasema Timotheo wa kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa 9. Nasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Ndugu mtazamaji, leo nataka niongelee kwa habari ya mavazi, na leo naomba nijikite sana kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili naweza nikasema ni kioo cha jamii. Jamii yote inawatazama wao wanaoukiri uchaji wa Mungu. Leo kumekuwa na sintofahamu sana ya kutambua nani ameokoka nani hajaokoka, kwa sababu mavazi pia ni kitu ambacho kinaweza kikatambulisha huyu mtu ni nani, huyu mtu yuko namna gani. Ukiona mavazi na style namna alivyo, unaweza kumtambua huyu mtu ni nani. Na leo nataka nijikite kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Waimbaji wa nyimbo za Injili wenzangu, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa leo waimbaji wa nyimbo za Injili wenzangu, nataka niwakumbushe kitu kimoja, kwamba tunapomtumikia Mungu lazima tujifahamu kwa sisi ni kioo cha jamii. Yesu alisema katika ile Mathayo sura ile ya 5 kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena, inatakiwa itupwe katika jaa. Lakini leo waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa na changamoto katika mavazi na katika staili mbalimbali za kidunia. Na hilo limekuwa jambo ambalo linaenda kuzaa kizazi cha watu wanaovaa vibaya. Waimbaji wa nyimbo za Injili, ninawashauri kitu kimoja, tusisahau lengo la mavazi. Vazi tunatakiwa tunapolivaa tuweze kuvaa katika namna ya kustiri miili yetu, kustiri aibu. Ndilo lengo la mavazi. Lakini waimbaji leo wake wa watumishi wanavaa nguo ambazo zinatia aibu, wanavaa nguo ambazo zinaleta aibu, wanavaa nguo hazina mikono, Wanavaa nguo ambazo ni kama chekecheo ya kuchekechea unga. Lakini maandiko yametuonya kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Lengo la kuvaa ni kujistiri aibu. Lakini kwa nini lengo la kuvaa linasahaulika? Hata wanawake na wachungaji mmenyamaza, wengine hamsemi, wanaosema ni wachache. Waelekezeni watu kwa habari ya kuvaa vizuri, kwa sababu mtu anayemcha Mungu vizuri lazima pia anavaa vizuri. Huwezi ukasema unamcha Mungu vizuri wakati mavazi yako hayakutambulishi mbele za Mungu kwamba unavaa vizuri au mbele za watu. Mavazi yalianzia katika Edeni, pale ambapo mwanadamu alikosea na utukufu ulipoondoka, ilibidi Mungu atengeneze mavazi ili kumstiri huyu mwanadamu, aifiche aibu. Lakini leo waimbaji wa nyimbo za injili wenzangu, hasa wanawake, mnavaa nguo za aibu ambazo hazistahili kuingia nazo kwenye ibada. Nguo za makahaba ndizo zinazovaliwa leo kwenda kuimbisha kanisani. Unategemea kizazi kitakachokuja baada yako kitakuwa kinavaa namna gani? Leo hii masuruali yanavaliwa kanisani, nguo ambazo hazimstahili mwanamke. Kwa maana suruali anapoivaa mwanamke inamchonga vile alivyo maumbile yake, inamchonga. Lakini leo watu hawamuoni hili, na baadhi ya wachungaji mmeruhusu aingie kanisani. Kanisa hili mnalipeleka wapi? Mbinguni au kuzimu? Ninawakumbusha leo kwa neno hili, tuvae mavazi yenye kuleta utukufu mbele za Mungu. Tuvae mavazi yanayotutambulisha vyema mbele ya jamii. Waimbaji wa nyimbo za injili siku hizi za leo wanaimba wakiwa wamevaa nyimbo, wamevaa nguo mbaya. Mtu anavaa nguo eti na mkono mmoja, eti ndo anatokelezea anaimba amevaa hiyo. Tujitafakari vizuri, tunakoelekea ni kubaya. Mwimbaji wa nyimbo za injili anavaa nguo inafunika matiti peke yake. Jamani, hiyo ni aibu. Hebu tujitafakari vizuri, turudi kwenye mstari. Inatakiwa kanisa lifanyiwe operation kubwa katika eneo hili la mavazi pia. Na wachungaji msijisahau, someni neno la Mungu vizuri na mlifanyie kazi, ili watu waweze kurekebishwa, watu waweze kuwekwa mahali pazuri, watu waweze kuelekezwa namna ya kuvaa vizuri. Kwa nini mnaogopa kukemea yaliyo tofauti ndani ya kanisa? Kwa nini mnaogopa kukemea dhambi ndani ya kanisa? Leo nipo kwenye mavazi. Ninawakumbusha waimbaji wenzangu, nyie mnaangaliwa na kizazi kijacho. Leo hii watoto wanaiga, ukimvisha nguo ambayo sio labda suruali au nguo ambayo ni fupi, analia. Anataka kuvaa nguo fupi kwa sababu alimwona mwimbaji fulani anaimba, anamwimbia Mungu na amevaa nguo fupi. Leo mnavaa vimini kanisani. Mapaja yanakuwa wazi mbele ya kanisa, afu nasema naenda mbinguni. Mbingu ya nani? Kama haujataka kujistiri mbele za Mungu, haujataka kujistiri. Neno limesema kwamba inapasa wanawake wanaomkiri Mungu wavae vizuri, wavae vizuri, wajistiri. Maana nguo lengo lake ni kustiri aibu. Kwa nini lengo la nguo linasahaulika kanisani? Leo hii aliyeokoka na asiyeokoka wote ni sawasawa, wote wanaonekana ni kitu kimoja. Kuna haja ya kufanya operesheni kubwa ndani ya kanisa kwanza. Kuna haja ya kurudisha kanisa kwenye misingi yake. Kanisa lisome neno la Mungu. Kanisa lisome neno la Mungu. Wachungaji, lirejesheni kanisa kwenye msingi wa neno la Mungu. Kanisa leo halivai vizuri. Hiyo ni dalili ya kwamba hata ndani ya mioyo yao hawako vizuri. Mimi nafikiri aliyeokoka kabisa, aliyeokoka kwa kumaanisha anavaa vizuri. Leo hii watu wanatushangaa ambao tunaweza tukawa tunawasema kwamba hawajaokoka vizuri, lakini wanatushangaa. Wanamshangaa mlokole wa leo wanavyovaa, waimbaji wa nyimbo za injili wa leo wanavyovaa. Waimbaji wa nyimbo za injili wa kiume mnapiga staili za kunyoa ambazo ni za kidunia, ambazo hazistahili kufanywa na watu waliookoka.
Unanyoa nywele unaweka na njia kwenye nywele. Nini maana yake sasa? Someni Biblia vizuri. Imekataza kwa habari ya kunyoa denge. Hata kunyoa pia unaweza ukanyoa vibaya. Na Biblia imesema tusinyoe denge. Na wakumbusha leo, turudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Turudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Kanisa linaanguka. Mavazi yanaliangusha kanisa. Mawakala wa shetani wamenia kuja na mbinu nyingi za aina za mavazi, lakini ambazo zinawapoteza watakatifu. Lazima kanisa tuwe na macho ya kuliona hili. Lazima wachungaji mnaochunga makanisa muwe na maono ya macho ya kuliona hili, kwamba mavazi yanaliharibu kanisa pia. Kwa hiyo Mungu akubariki katika ujumbe huu, lakini naomba ufanye maamuzi ya kuanza kuwa mjumbe wa wengine. Uvae vizuri, wewe ambaye umeokolewa, wewe ambaye unamkiri Mungu na unakiri uchaji, unakiri utakatifu, vaa vizuri kwa ujistiri. Vaa nguo yenye heshima. Vaa nguo yenye heshima mbele za Mungu pia, na moyo wako uweze kuwa safi na uweze kumcha Mungu sasa katika uzuri wa utakatifu. Nakushukuru sana kwa kutazama ujumbe huu, lakini naomba uwe balozi wa wengine, manake wasambazie ujumbe huu ili tuokoe kizazi kijacho cha waimbaji ambao wanatutazama leo navyo tunavyoimba, ili tuweze kuvaa vizuri na tuwafundishe wengine kuvaa vizuri, ili tulionusuru kanisa, ili Mungu atakapokuja, Yesu atakaponyakua kanisa lake, atukute tuko safi rohoni na mwilini pia, atukute tuko safi. Kwa hiyo nakukumbusha kwamba usambaze ujumbe huu kwa sababu hii ni injili ya kweli. Nimesoma tu kitabu kimoja, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9 hadi wa 10, lakini unaweza kusoma pia Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Siku nyingine tutakuja na mada isemayo habari ya kusuka, tuone je, mapambo au kusuka yanampendeza Mungu? Mungu akubariki sana. Usahau kusubscribe hapo na kutoa komenti yako, mawazo yako na ujumbe huu ukausambaze kwenye magrupu mengine ili watu waweze kusikiliza. Mungu akubariki sana. Bye bye. Nakupenda sana. Karibu kwenye familia ya Mungu, Family of God TV. Na Mungu akubariki sana. Basi nikutakie baraka. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea ndugu anayetazama, ukambariki Bwana, akabadilike, akaweze Bwana kuona ya kwamba anastahili naye kubadilika na siku moja aweze kufika kwako. Nalibariki na kutukuza jina lako, ni katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Amina. Mungu akubariki sana. Siku nyingine tukijaliwa.